Bana suti rangi nyingine. Hongera.
Shukrani sana.
Bana Country Boy, kwanza mambo vipi?
Shukrani sana, poa sana.
Hongereni sana wazee.
Asante sana.
Tukio kubwa sana ambalo limetokea leo. Leo ni siku ya Country Boy.
Asante sana.
Leo nyinyi mnaizungumzaje kama wasanii wapya na yeye ni msanii mpya Country Boy?
Yeah. Kiukweli tunafurahi kijana mwenzetu, tunaona anafanya movement, tunaona watu wamekipokea kitu kwa ukubwa, kwa hiyo ni jambo zuri tukiwa sisi kama vijana wenzake na members wenzake wa Konde Gang, we are proud of him, proud of him, tuko safi sana, yani tunampa hongera zake, yeah.
Okay, Chidi, kuna mabadiliko yote ambayo umeona kwenye muziki wako tayari soka mpaka sasa hivi?
Mabadiliko ambayo nimeona mpaka sasa, naweza kusema katika utendaji wangu wa kazi ndio mabadiliko makubwa ambayo nimeona sasa. Hakuna limitation kuanzia hapo mwanzo mpaka hivi sasa.
Okay, sawa, tumeona Country ametambulishwa tayari EP, lakini nyie mna kama siku 3, 4, 5 mmetambulishwa lakini kimya. Labda mnazungumzaje nyie kama hivi?
Tumetambulishwa, lakini haya masuala yako kimanagement na pia vile vile haimaanishi kwamba ukitambulishwa ndio hapo hapo unaweza ukarelease kazi. Kwa hivyo watu wategemee mazuri na hivi karibuni wataona kazi. Yeah.
Okay, sawa. Akili, mna muda gani kusainiwa Konde Gang mpaka sasa? Yaani mmekaa muda gani?
Almost kama miezi 5.
Okay. Okay, sawa. Sisi nataka utuambie neno moja kuhusiana na Harmonize. Wakati mnakutana siku ya kwanza ilikuwaje? Mlimwambia nini?
Kwanza before kabisa ni mtu ambaye tushawahi kufahamiana nyuma huko. Si unajua sisi vijana tuna aso, lakini Mwenyezi Mungu akatukutanisha naye, tukakaa kwa maongezi ya upande mwingine kibiashara zaidi. So haikuwa rahisi, lakini pia ilikuwa rahisi kama msanii mwenzetu, kama kijana mwenzetu ambaye anasupport mchango wa vijana.
Okay.
Yeah.
Chidi, leo Ali na Isa aliangalia tukio. Tunamwambia nini? ALIKIBA.
ALIKIBA is my brother. ALIKIBA tunampenda sana. Especially mimi nampenda sana ALIKIBA. ALIKIBA amenifanya leo hii niko hapa. ALIKIBA amefanya vitu vikubwa sana. ALIKIBA amenionyesha, ALIKIBA ameonyesha kipaji changu kwa watu. Kwa hiyo ni mtu ambaye namrespect sana na naheshimu sana mchango wake. Yeah.
Okay, sawa.
Mimi naitwa Madebe Lidai au kipenda nite Nabii Mswahili. Nakushauri usiache kusubscribe, kucomment na kulike Top Level TZ ili uweze kupata taarifa tofauti tofauti na mzuri mzuri ambazo zinatokana ndani ya dunia. Umenielewa eh? Nasema kumwaga ndani raha sana. Tatizo lipo kwenye kudeki.